Somo letu siku ya leo, namna ambavyo Mungu aweza kujibu maombi yetu. Hili ndio somo letu la leo la kujifunza, namna ambavyo Mungu anaweza kujibu maombi yetu. Kupata kitu, ndugu zangu wapendwa, ni lazima uombe. Utaratibu wa kuomba uliwekwa. Mimi kama ninahitaji kitu kwa kaka yangu mzee Magigita, lazima nimwendee na kisha nimweleze, kaka yangu nina 1, 2, 3, ninaeleza kwa kumomba, na maombi yangu yale yakimfikiria yeye, na ndipo atafanya uamuzi wa kunitekelezea yale maombi ambayo nimeyapeleka kwake. Na Mungu wetu, njia ambayo tumepewa ya kumkaribia yeye ni njia ya maombi, kumwomba yeye. Kuomba ni kule kuzungumza mbele za Mungu, unaelezea hitaji lako kwa Mungu kwa njia ya maombi. Maombi iko namna hiyo. Na kuomba, Bwana Yesu alieleza kwa njia ni kama agizo na sio kitu cha uamuzi tu, niombe ama nisiombe, ni kitu kimeagizwa. Katika Luka sura ya 18 mstari wa kwanza tumesoma, akawaambia mfano, huyu ni Bwana Yesu, ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Inawapasa. Bwana Yesu hapa analeta agizo la watu kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa. Ni agizo. Watoto wake, wanafunzi wake, wale ambao maisha yao wamemwamini Yesu wanapaswa kumwomba Bwana siku zote na wala wasikate tamaa. Bwana Yesu hapa anaweka agizo. Lakini unapofika katika wale wa Filipi yetu tulioanza kusoma nayo, katika mstari wa 6 amesema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu. Paulo analiandikia kanisa hili la Wafilipi, na wakati huo Paulo alikuwa amefungwa gerezani. Kilikuwa kipindi sio rahisi cha kanisa wakati huo. Kanisa lilikuwa likipita kwenye misukosuko, kwenye majaribu mengi. Mtu anayeokoka anafungwa, anakamatwa. Na Paulo kipindi hiki alikuwa gerezani, lakini akapata neema ya Mungu, akaliandikia kanisa la Wafilipi waraka wake kwa Wafilipi akaandika. Lakini jambo alilolikaza Paulo anasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu zijulikane na Mungu. Hapa kuna mambo ya kuomba ametaja kama mambo matatu hivi: kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Yote yale ni maombi. Unamwendea Mungu maombi ya kushukuru, unamwendea Mungu maombi ya kusali, unamwendea Mungu na maombi ya kuomba. Yote haya ni maombi. Leo sina nafasi ya kufafanua, lakini leo ninazungumza kwa ujumla namna ambavyo Mungu anaweza kujibu maombi yetu. Ndugu zangu wapendwa, wakati tulionao huu ni wakati wa kumwomba Mungu zaidi, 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 kwa sababu tuko katika kipindi cha kusukwasukwa kwa namna moja ama nyingine. Mkristo ukinyamaza kuomba, ni nani atakaye kusaidia? Ni nani atakaye kutia moyo? Ni nani atakaye kuwezesha? Ni Mungu peke yake. Lakini wakati ambapo utakuwa na ujasiri wa kumwendea yeye ili yeye aweze kukusaidia. Kuna mambo matatu ambayo nitayapitia kwa haraka kwa dakika zangu nilizonazo, lakini utanielewa. Tunapokwenda mbele za Mungu kwa maombi, jambo la kwanza ni lazima nia yetu ya kumomba Mungu, ile nia yetu ya kumomba Mungu lazima iwe katika usahihi. Ile nia, tunamwendea Mungu na nia gani?
Kwa sasa tunaomba Bwana atuponye na korona, aiondoe korona kabisa. Nia yetu ni nini Bwana akiondoa korona? Ni mambo mengi ambayo sasa hivi yamezuiwa mambo mengi. Starehe tunazozifahamu zimezuiwa. Sasa korona leo ikikoma, watu watafanya nini? Bwana anajibu maombi kutegemeana na nia ya mwombaji. Unamwendea Bwana na nia gani? Mungu akiondoa korona, je, ataabudiwa? Atasifiwa? Watamwomba Mungu watu kama wanavyomwomba sasa? Bwana anahitaji aone nia. Katika Yakobo sura ya 4, tafadhali. Waraka wa Yakobo, hebu twende haraka. Waraka wa Yakobo. Waraka wa Yakobo sura ya 4. Jambo la kwanza, lazima nia ya kukusukuma. Unasukuma na nia gani katika kumwomba Mungu? Maana ile nia yako ndiyo ambayo ni sababu tosha ya Mungu kukupa majibu. Yakobo sura ya 4 na mstari wa 3, maneno ya Mungu yanasema kwamba hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Yakobo anazungumza kipingamizi kimoja kikubwa ni cha nia. Unamwendea Bwana na nia gani? Watu hawa Yakobo anawaonya na kuwakemea, munaomba lakini hampati kwa sababu maombi yenu yana sambamba, mpate kwa sababu ya kukidhi tamaa za miili yenu. Wanaomba kwa sababu ya tamaa tu, lakini hawaombi ili Bwana aweze kupata nafasi ya kushukuriwa hapa. Lakini nia inayowasukuma watu hawa kuomba ni tamaa zao. Bwana watendee waendelee katika tamaa zao na matakwa ya kwao yaweze kutekelezwa, kwa sababu Bwana amewajibu ama Bwana amekujibu ili uendelee katika mambo yako yale ambayo hayampendezi Bwana. Bwana anasema munaomba lakini hampati kwa sababu nia yenu sio nzuri kwa Bwana. Tunapomwendea Bwana, ndugu zangu wapendwa, lazima ile nia yetu yenyewe, nia yetu iwe ni nia ambayo katika maombi yetu na Bwana akijibu, ni yeye ambaye atapokea utukufu, ni yeye ambaye ataabudiwa, ni yeye ambaye atashukuriwa, ni yeye ambaye atainuliwa. Lazima twende na nia iliyo safi mbele za Bwana. Lazima twende na nia iliyo safi mbele za Bwana. Katika Wafalme wa Kwanza utasoma, sitasoma sasa, sura ya 18, ukisoma mstari wa 30 mpaka 39. Eliya alipoomba kwa ajili ya Bwana ajidhihirishe siku hiyo, akishusha moto kwenye dhabihu iliyowekwa. Nia ya Eliya ili alisema, ili ijulikane kwamba wewe ni Mungu ambaye unajibu kwa moto. Mungu, ijulikane ni wewe ujibuye maombi. Eliya hakwenda kwamba mimi nijulikane mtumishi wa Mungu ambaye ninapoomba maajabu yanatoka. Pana. Nia ya Eliya ilikuwa wewe Mungu ijulikane kwamba una uwezo kwa watu wale ambao wanakukimbilia wakiwa na nia safi. Tukienda mbele za Bwana na nia iliyo safi, Bwana atajibu, Bwana atatusikia, Bwana atatenda. Lazima nia yetu iwe sahihi mbele za Bwana. Lazima twende na nia ambayo Mungu peke yake ndiye ambaye ataabudiwa ama atainuliwa katika maombi yetu tunayoyaomba. Hilo ndilo jambo la kwanza muhimu sana. Kama mimi na wewe tunapenda maombi yetu Mungu ayajibu, lazima ile nia yetu ya kumwendea Bwana iwe safi mbele za Mungu. Mungu atukuzwe katika yale maombi unayoomba. Akijibu Mungu, Mungu atukuzwe, sio kwamba unabaki wewe mwenyewe kuweza sasa kuinua mabega kwamba ni mimi tu, Bwana anayenisikia ni mimi tu, lakini ile Bwana aweze kuinuliwa. Wakati mtu anapoomba na kujibiwa, bado atamtukuza Bwana, bado atamsifu Bwana, bado atamwinua Mungu katikati ya maisha yake. Lazima nia yetu, ndugu zangu wapendwa, iwe ya Mungu kuinuliwa katika kila jambo ambalo Bwana atalitenda katika maisha yetu. Bwana atakapoondoa korona tutamsifu Bwana, hatutajitukuza wenyewe. Kanisa la Ipagala tumeomba kwa bidii, Mungu ametusikia, ameondoa ugonjwa. Hatutabeba utukufu, bali utukufu wetu utukufu utabaki kwa Mungu peke yake. Kazi ya kusema asante Mungu, umesikia kuomba kwetu, umetujibu. Na wewe Mungu bado ubaki kuwa Mungu wa kuabudiwa, Mungu wa kusujudiwa, Mungu wa kusifiwa. Nia yetu lazima iwe sahihi mbele za Mungu. Ukitaka Mungu akujibu, mpendwa Mkristo mwenzangu, lazima nia yako iwe sahihi mbele za Bwana. Hilo ndilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni lazima unapomwendea Bwana usiende ukiwa na mitazamo yako ya mwenyewe. Maana ni rahisi kumpangia Mungu jambo la kufanya. Mungu naomba fanya hivi, fanya hivi. Usiende na mtazamo wako wa binafsi wako mwenyewe, lakini mwendee Bwana kwa moyo, kwa nia, uone yeye sasa anafanya nini kupitia maombi unayoyaomba. Lazima twende mbele za Mungu na mtazamo wa kumwinua Bwana, mtazamo wa kumsikiliza Bwana, yeye afanye, yeye ajibu kama yeye apendavyo. Usiende na mitazamo ya kwako. Unaenda tayari unayo majibu, unamwambia Bwana, lakini tayari umeamua kwamba Bwana afanye 1 2 3. Lazima uende na mtazamo ambao unampa nafasi Mungu ya kutenda mwenyewe tu, ili wewe ubaki kumshukuru Mungu, ubaki kumtukuza Bwana, ubaki kumwinua Bwana. Tusome kidogo katika Injili ya Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu, twende pale wapendwa wangu, katika Injili ya Luka. Injili ya Luka Mtakatifu na sura ile ya 18. Tumsome ndugu mmoja pale ambaye mtazamo wake ulikuwa wa namna fulani alipomwendea Bwana. Luka sura ya 18 na tutasoma mstari wa 9 mpaka wa 12. Maneno ya Mungu yanasema katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 18 9 mpaka 12. Akawaambia mfano huu, huu ni Bwana Yesu mwenyewe. Watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Ndugu zangu wapendwa, huu ni mtazamo wa Farisayo. Watu wawili wanakwenda mbele za Mungu, lakini ambaye napenda nizungumze hapa ni Farisayo. Farisayo anamwendea Mungu akiwa na mtazamo wa kujisifia yeye mwenyewe binafsi. Ameanza kumdharau huyu ambaye wamekwenda naye kuomba. Huyu alikuwa ni mtoza ushuru. Anasema wala huyu, anazungumza maneno hapo, wala huyu katika mstari ule wa 10, kama sitakosea, wa 10 na mstari ule wa 11. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Si kama watu wengine. Anawazungumza watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Anakwenda akiwa amejitumainishia mwenyewe haki, uzuri, yeye ni sahihi. Anakwenda akiwa akijisifia mwenyewe, na Mungu hapa asifiwi, na anazungumza hata huyu mtoza ushuru. Na sasa nataja mambo hapa machache ambayo Mkristo usipoyaelewa yanakupa utata. Anasema mimi nafunga mara mbili kwa juma. Sio dhambi kufunga mara mbili kwa juma, sio dhambi. Nafunga mara mbili kwa juma.
Anazungumza hapa sio dhambi, lakini anazungumza jingine hapa. Hutoa zaka katika mapato yangu yote. Sio dhambi kutoa zaka, lakini anaposema mimi nafunga mara mbili kwa juma, alikuwa ni mtu wa kujitukuza mwenyewe, mtu wa kujisifia mwenyewe, mtu wa kujistahilisha mwenyewe. Mimi nafunga mara mbili, lakini pia mimi natoa zaka. Alikuwa anajisifia mwenyewe na wala Mungu hapa hapati nafasi. Mtazamo wa namna hii, Mkristo mwenzangu, usitarajie kwamba utapata jibu. Ukiendelea kusoma chini hapa, yule mtoza ushuru aliyemdhalau, yeye ndiye alirudi nyumbani, Bwana amemsikiliza. Lakini huyu aliyejitukuza alirudi nyumbani ameinama, na wala Mungu hakuweza kumjibu maombi yake. Akarudi amenyong'onyea. Kwa sababu gani? Alienda mbele za Bwana kwa mtazamo wa kwake mwenyewe. Hatuwezi kupata majibu mbele za Bwana kama tutamwendea Bwana kwa staili ya namna hii. Hatuwezi kupata. Unapoenda mbele za Bwana unaenda kama ulivyo. Wewe ni muhitaji kabisa, kila kitu anacho Bwana. Na hivyo unapomwendea Bwana lazima uende kwa hali ya unyenyekevu mkubwa, maana unamwendea Mungu mwenye nguvu zote, na huyo Mungu ndiye mwenye kila kitu. Unamwendea yeye ili aweze kukupatia, na hivyo lazima kwenda na mtazamo wa unyenyekevu, sio mtazamo wa kujiinua na kujisifia mwenyewe, maana wewe huna uwezo wowote kama Bwana asingekupa. Huna uwezo wowote. Hata kama unafunga, ni neema ya Mungu inayokuwezesha kufunga mara mbili kwa juma. Hata kama unamtolea Mungu sadaka, ni neema ya Mungu inayokusikizisha neno lake ulitii na kumtolea yeye, na isiwe sababu sasa ya kubeba na kupiga kifua chako kwamba mimi si hawa ambao hawatoi hata zaka. Unajitukuza mbele za Bwana. Bwana hawezi kutakabali hata zaka yako, hawezi kukusikiliza maombi yako kama mtazamo wako ni mtazamo wa kujitukuza. Lazima tunapomwendea Bwana tumwendee Bwana tukitambua yeye ni mkuu sana na sisi ni wadogo kwake. Tuende mbele za Mungu kwa unyenyekevu mkubwa, na Mungu atatujibu maombi yetu. Lakini jambo la mwisho, lazima twende mbele za Mungu kwa imani. Imani. Imani kwa Mungu lazima isimame. Tuamini kwamba Mungu yeye anaweza kila jambo. Mariamu anasema katika Injili ya Luka sura ya kwanza, kwa sababu kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Mariamu anazungumza katika mazingira yaliyomtokea. Malaika anakuja kuleta habari njema kwa Mariamu kwamba Mariamu, wewe binti utachukua mimba na utamzaa Yesu. Mariamu aliuliza swali gumu, litakuwaje neno hili? Maana mimi simjui mme, itakuwaje? Mariamu aliyekuwa mtiifu mbele za Bwana, binti aliyejilinda, anaambiwa kuzaa, anaelewa kabisa utaratibu wa kuzaa ulivyo, anaelewa maana ni binti ambaye wakati huo alikuwa ameposwa na Yusufu, lakini kabla hawajakaa kama mume na mke, analetewa habari na malaika, utazaa mwana ambaye ataitwa Yesu. Asema malaika, litakuwaje jambo hili? Lakini mwishoni anasema kwamba lakini hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa Mungu kila jambo linawezekana. Lazima imani yetu isimame kwa Mungu asiyeshindwa jambo. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwendea Mungu, amini kwamba namwendea Mungu, yeye hashindwi, atafanya, atanisikiliza, atatenda, kwa sababu yeye ni Mungu asiyeshindwa. Lazima tumwendee Bwana kwa imani. Tumwendee Bwana kwa imani. Paulo katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Paulo anamwamini Mungu kwamba yeye Mungu anaweza mambo yote, kwa sababu yeye peke yake ndiye atakayenitia nguvu na kunisaidia. Lazima tuamini uwezo wa Mungu, tuziamini nguvu za Bwana. Lazima tuamini. Tukifanya hivyo, Bwana atatukuzwa katikati ya maisha yetu, atatukuzwa katikati ya maisha yetu. Lakini katika Injili ya Marko sura ya 11, tusome maandiko machache pale. Marko sura ya 11. Marko sura ya 11 ule mstari wa 23 na mstari wa 24. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Marko Injili 11, 23, 24 anasema, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Yatakuwa yake. Mstari wa 24, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Yoyote muyaombayo mkisali, kama imani ipo, amini kwamba Bwana atasikia na Bwana atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani peke yake inayotusaidia sisi watoto wa Mungu kupata majibu yetu sahihi kutoka kwa Mungu. Imani peke yake, unamwamini Mungu, anafanya. Na Mungu anajibu kutegemeana na vigezo vya mwanzo kwamba je, nia yako ya kumwendea ni nini? Mungu akiitambua nia, alafu akaona umekwendaje, mtazamo wako, msimamo wako wa kumwendea Bwana, akauona uko sahihi, na kisha akaiona imani yako imemwamini Mungu. Mungu hata nyamaza, atakusikia na kukujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumwendee Bwana kwa imani. Mwendee Bwana kwa imani. Katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7 jambo la imani linazungumzwa. Lakini sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 15 Yakobo linazungumzwa. Ikiwa kama mtu wa kwenu hawezi, awaendee wazee wa kanisa na wao wataweka mikono yao kwake, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, hata kama amefanya dhambi atasamehewa. Imani ndiyo ambayo inamfanya Mungu wetu aweze kutujibu maombi yetu. Mkristo mwenzangu, unamwendeaje Bwana wakati wa mahitaji yako? Unamwendeaje Bwana? Nia yako ni nini unapoendelea kuomba kwa mahitaji yako ulionayo? Na hasa kwa sasa ulimwengu tunaomba kwa shida hii ya korona. Nia yetu ni nini? Na tunakwendaje mbele za huyu Bwana? Mtazamo wetu ukoje hapa? Maana ninavyoangalia na kutafakari, watu wamekaa mkao ambapo korona itakapotoka wao wabaki wakiinuliwa sifa, wakisifiwa na kutukuzwa na watu. Kama msimamo huo utaendelea kusimama, Mungu yawezekana kabisa asitujibu chochote, akanyamaza, akanyamaza. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Atakapoona nia yetu ya kumwomba yeye atusaidie, ni nia ya kupondeka, ni nia ya unyenyekevu, ni nia ambayo yeye atabaki na kuinuliwa. Bwana si dhalimu hata kidogo, atatusikia, atatuponya sisi wenyewe na nchi yetu, kama anavyosema katika Mambo ya Nyakati ile ya kwanza sura ya 7 na mstari wa 14. Atasikia Mungu tukinyenyekea, tukienda bila majivuno, tukienda kwa kunyenyekea, tukienda kwa kutambua uwezo wa Mungu na neema ya Mungu katika maisha yetu, Bwana atasikia na Bwana atafanya. Ndugu zangu wapendwa, tunao mahitaji mengi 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 sana ambayo tunahitaji Bwana atufanyie, lakini tunamwendea na nia gani? Mtazamo wetu tunapokwenda kwa Mungu tunaendaje? Lakini je, tunaenda na imani? Imani yetu ya kumwamini Mungu bado inasimama? Bado inasimama. Yule ambaye akina Shadraka, nilizungumza Jumapili iliyopita, walimwamini wakasema Mungu wetu tunayemtumikia ndiye atakayetuokoa na hili tanuru la moto, mfalme. Je, imani yetu inasimama kwa Mungu na kutambua Mungu yeye bado hajabadilika? Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Imani yetu ikisimama hivyo, wapendwa wangu, tutaendelea kuyapokea majibu yetu kutoka kwa Mungu na kwa haraka sana na si kwa kuchelewa, kwa sababu Tunamwendea Bwana na nia iliyo safi. Tunamwendea Bwana na mtazamo wa unyenyekevu. Tunamwendea Bwana na imani, imani ya kumwamini yeye kwamba yeye ana nguvu, yeye ana uwezo, yeye peke yake hashindwi. Tukienda kwa imani ya namna hiyo, Bwana atatusaidia.
Najua tumo njiani twaelekea.